Bana, huu hapa mzigo wa moto sana unatukutanisha na bwana mmoja wa kuitwa Felix ambaye ana kisa cha kutisha sana katika maisha yake kinachomfanya ajione hana bahati katika dunia hii na pengine fungu lake ni la kukosa tu. Basi tunarudi miaka 10 nyuma, wakati huo Felix akiishi na mkewe kipenzi bidada Mary, na muda huo Mary alikuwa na ujauzito wa miezi kadhaa hivi. Basi walipendana sana wawili hawa, waliishi katika dunia yao ya huba zito, kubebishana ndio ilikuwa chai kwao. Siku moja kukatokea fujo, kuna vijana fulani walizinguana na Felix, basi wakaja kumletea fujo mpaka mtaani kwake. E bana, Felix naye hakutaka unyonge, na ukizingatia pale mtaani anaishi na watu vizuri, basi akaanza kujitetea mwanaume akisaidiana na majirani na mkewe pia. E bana, palichimbika tifuana kwelikweli. Sasa ikafika time Felix akawa ni kama kazidiwa nguvu hivi, mkewe jambo lile akaona, basi katika hali ya kutaka kumsaidia mumewe akamchapa na mbao la kichwa yule bwana aliyekuwa amembananisha Felix. Lakini isivyo bahati, na siku ya mtu ikiwa imewadia, basi hata ukimgusa tu anakufa. Basi yule bwana akawa kauawa tayari, kesi ya mauaji hiyo. Majirani wakatoweka kama hawakuwepo vile, hawataki ushahidi. Felix akiwa kazubaa, haelewi itakuwaje. Mapolisi wakawa wamefika. Kutokana na hali ya mkewe ni mjamzito na anampenda sana, akajitosa kwenda jela kifungo cha maisha Felix kwa kosa ambalo amelifanya mkewe. Amejitoa sadaka kumwokoa mkewe na mwanaye mtarajiwa na mateso ya jela. Basi Felix akaanza kutumikia kifungo. Mkewe hakuacha kwenda kumtazama mumewe, na miezi michache baadaye akawa amejifungua mtoto wa kike ambaye Felix aliamua kumpa jina Victory na kumuhimiza mkewe kushinda hali ya majuto kama lilivyo jina la binti yao Victory, ili apate nguvu ya kumlea binti na siyo kujilaumu na kuomboleza kila iitwapo leo. E bana, movie inatutoa miaka 11 nyuma, inaturudisha mpaka katika jumba la bwana mmoja anaitwa Devi, ambapo tunamuona bidada Meli akiwa katika penzi la moto kabisa. Mahaba ni uwe, mahaba ni galagaze na mwamba Devi. Vipi kuhusu mumewe Felix ambaye yupo jela? Je, amemsahau? Amesahau anayopitia ni kwa ajili yake? Tusonge nayo mtu wangu kujua zaidi. Basi ilikuwa ni asubuhi, binti Victory ambaye amekuwa mkubwa sasa anapelekwa shule na baba yake wa kambo, lakini binti hajui kama Devi ni baba yake wa kambo. Yeye anajua Devi ni baba yake mzazi kwa sababu mama yake hajawahi kufunguka chochote kwa binti yake. Siku hiyo Devi akiwa kazini, nyumbani unatokea ugeni, mama yake mzazi ametia maguu. Pamoja na kupokelewa vizuri na bidada Meli, lakini hakupokea salamu yake, na muda huo huo akaanza timbwili mama Devi akamsema sana bidada Meli, achana na kijana wangu, tangu umeingia kwenye maisha yake kijana wangu amezidi kuharibikiwa, hamna chochote unachomuongezea zaidi ya kuchuma vya kwake. Umekaa hapa na hilo toto lako mnakula bule mnalala bule, mbwa nyinyi. Nasemaje, ugeni huu ni wako, siondoke hapa mpaka nihakikishe umefungasha vya kwako umeondoka katika nyumba hii. Baadaye binti Victory amerudi, basi wakawa jikoni na mama mtu wanaandaa chakula cha jioni. E bana, bi mkubwa akaingia, nyie vikaragosi, naomba mnyanyuke mtoke nje, nitampikia mwanangu mimi mwenyewe. Ushamlisha limbwata sana, sasa imetosha, naomba nyanyuka muondoke. Haya sasa. E bana, Devi baadaye amerudi, anakutana na Meli, hana furaha, japo hakutaka kufunguka kilichotokea, akamwambia tu tuna mgeni, mama amekuja, yupo ndani. Devi akaingia ndani. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, hujaniambia unakuja mama, nilitaka nikusurprise kijana wangu na nimekuandalia chakula hapa. Oh, basi ngoja nioge na shuka kula mama. Kweli mume wangu, twende uoge ubadili ndio ukae kula na mama. Hapana, nasemaje, kaa ule kwanza Devi, chakula kitapoa hiki. Meli baada ya kuona ni mashindano akapisha. Devi naye kuepusha maneno akakaa kula, basi ndio kuanza kupewa makavu live bila chenga. Kijana wangu, wewe ni handsome, msomi, tajiri. Sielewi kwa nini umechagua kuishi na singomaza huyu. Au umelogwa wewe? Hapana mama, tunapendana tu. Mnapendana? Wewe ndo unampenda ama yeye ndo anakupenda? Mbona ukimwambia habari za kuoana hataki? E bana, mama anatusanua jambo hapa. Kumbe bwana Devi amekuwa akimwomba bidada Meli waoane, lakini Meli amemkazia na kumwambia ampatie muda zaidi na vitu kaa hivyo. Sasa huo muda mpaka lini ndio kinachompasua kichwa Devi pia, lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa alionayo kwa bidada Meli na binti yake pia anachagua kusubiri Devi. Maisha yakaendelea hivyo hivyo. Bi mkubwa kila kukicha anazua visa kiasi ambacho jumba la kifahari la bwana Devi likageuka uwanja wa kutifuana. Hakuna amani, ni matusi na vita kila kukicha. Ikafika pointi bidada Meli akaamua kufungasha vya kwake aondoke tu na binti yake kuliko kunyanyasika hivyo. Devi akamuwai akambembeleza, usiondoke bwana, akamwombaomba msamaha, hapo yakawa yameisha. Sasa siku moja bi mkubwa akawa amemleta binti mmoja anaitwa Karizma ambaye ni jirani yao huko kwao na yupo mjini hapa, ana interview za kazi na nini hivyo. Akamwomba bi mkubwa aje aishi kwa kijana wake hizo siku mbili tatu kuliko ni kwenda kutumia gharama kubwa kuishi mahotelini ama lodge. Basi akapokelewa vizuri na Devi pia akawa amempokea vizuri, lakini bi mkubwa akawa anamshawishi aoane na kijana wake Devi. Amemshawishi shawishi sana, akamwambia kila kitu pia kuhusu Meli na binti yake. Basi bidada akaomba muda alifanyie maamuzi. Sasa hizo taarifa zikamfikia bidada Meli, akazongwa na wivu na mawazo mengi sana. Akaanza kukumbuka zamani hizo akiwa na mumewe Felix walivyopendana, yaliyotokea. Ni kama anachekecha maamuzi yake hivi, akubali kuolewa na Devi ama vipi? Devi naye pia alisikia mpango mama yake kutaka amuoe Karizma, ikamvuluga pia. Basi siku hiyo akamtaka Meli aamue moja, anakubali waoane ama vipi? Maana hataki kumuoa Karizma, hana hisia naye. Meli akawa mzito kutoa jibu. Basi jambo lile likamvuruga sana bwana Devi, haelewi kwa nini inakuwa ngumu Meli kukubali kuolewa naye. Akiwa amevurugwa akashuka zake sebuleni abugia visungula kidogo, pengine ataondoa stress. Sasa Karizma akatoka chumbani kwake pia usiku ule, amejiachia na vinguo vyake vya kulalia na nini, anaelekea zake jikoni, si ndio kugundua pana mtu sebleni. Kufika anamkuta ni mwamba Devi, anabugia visungula tu na anaonekana ni mtu wa mawazo sana. Basi akaketi kumpa kampani na nini, akatamani kujua pia ni nini kinamsumbua bwana mkubwa. Baadaye sijui nini kiliendelea, lakini tunamuona Mary kawafuma bwana, wapo katika mikao fulani hivi ya kimahaba, bwana Devi pamoja na bidada Karizma. Alishindwa kujizuia Meli, akarudi chumbani mbio mbio na kuugulia maumivu, wivu ukiwa umemkamata bidada. Punde Devi anaingia chumbani, akashangaa bidada Meli kuropoka, nimekubali unioe Devi, kidole hiki baba, nivalishe pete. Devi hakuamini, chapu akachangamkia fursa mwanaume na akawa amemvisha pete ya uchumba bidada Meli. Sasa kumekucha, Devi anamwambia Karizma, bwana we, ule mpango wetu umefanya kazi wewe. Ndiyo, umefanya kazi, nimemvalisha pete nakwambia. Yani kumbe kule kulala kimahaba Devi na Karizma ulikuwa ni mpango wa kumpanikisha bidada Meli kwa wivu ili afanye maamuzi haraka kuoana na Devi kama kweli anampenda. Bwana we. Basi ndio ikawa hivyo. Karizma aliweka ubinafsi pembeni na akaamua kumsaidia bwana Devi. Akaachana na kumsikiliza bi mkubwa na kuingilia penzi la watu. Bi mkubwa kupatiwa taarifa kuwa Meli amekubali kuoana na Devi kijana wake, alifurahi pia. Ugomvi wake yeye ilikuwa ni Meli akubali kuolewa na kijana wake ama aachane na kijana wake kama ataki kuolewa naye na sio kuhudumiwa bulebule tu. Basi mipango ya harusi ikaanza bwana. Watu wana furaha kweli, wanaisubiri siku ya ndoa kwa hamu isiyomithirika. Mipango huku ikiwa inaendelea, upande wa pili kwa anti yake na bidada Meli akiwa anajiandaa kwenda sokoni, ghafla jicho linamtoka baada ya kumuona mwamba Felix. Hey, Felix, ni wewe baba? E bwana mwamba katoka jela, sasa itakuwaje? Hey. Basi akawa ameelezwa ukweli wote kuhusu mkewe na akafahamishwa alipo. Mwamba kesho yake tu akatia maguu katika jumba la bwana Devi. Ile kugonga akatokea binti Victory. Mwamba alipomuona binti tu akasisimka, akahisi kabisa huyo ndiye binti yake. Sasa akiwa bado anamshangaa binti, binti akauliza, tukusaidie nini? Eti we mzee, mbona uongei? Tukusaidie nini? Mara ikasikika sauti inaita Victory, Victory. Ni mama mtu anaita. Binti akajibu, mama, kuna mgeni huku ila hawezi kuongea. Mama mtu kufika, e bwana alihisi ni ndoto anaota, kumbe jambo ni live. Kwa mshtuko akafunga mlango haraka haraka.
Kuanzia hapo siku yake haikuwa nzuri tena. Kila aliyejaribu kumuuliza shida ni nini alimpanikia na hakuweza kusema kitu zaidi ya kudai anahisi maumivu makali ya kichwa, hivyo angependelea aachwe peke yake. E bana, siku mbili zikapita, mwamba Felix akarudi tena akagonga. Raundi hii aliyemfungulia mlango alikuwa ni Devi mwenyewe. Wakasalimiana, akauliza, vipi, tukusaidie nini kaka, kuna mtu unamuulizia? Felix akajibu, ndiyo, namuulizia mke wangu Meli pamoja na binti yangu Victory. Akashtuka Devi. Kufahamu zaidi ikabidi amkaribishe mwamba ndani, waketi wazungumze. Basi ukimya ukawa umetawala kidogo. Baba, baba, akiwa ni mwenye furaha sana, anakimbilia miguuni kwa bwana Devi na kuanza kumsimulia, kumpa ubuyu namna walivyotoka kwenda shopping na mama mtu, mambo waliyofanya huko. Bana, hayo yote Felix anashuhudia. Mama mtu anaingia anamkuta Felix pamoja na Devi, akashtuka, hakutarajia kuwaona pamoja. Basi ikawa ni kutazamana tu, hakuna anayeongea, wote wanatazamana tu. Baadaye Devi alitoka pembeni na bidada Meli. Mbona hukuniambia yote haya? Miaka 8 sasa tunaishi pamoja Meli, ina maana haukuona umuhimu wa kuniambia ukweli? Nisamee Devi. Hapana. Hapa kitumbua kimeingia mchanga. Kutakuwa na harusi kweli hapa? Maana mwenye mke wake ndo hivyo yupo ulaiani bwana. Devi akaondoka akamwacha bidada Meli azungumze na mtu wake Felix. Felix, nisamee. Nisamee sana Felix kwa kutokuja kukuona. Kwa nini uliacha Meli? Kwa nini uliacha kuja kuniona? Nilishindwa kuyabeba maumivu Felix. Nilijihisi kujuta kila ninapokuona. Basi wameongea sana, ndio Felix kueleza kuwa amepata msamaha wa rais na ametoka jela. Sasa unaishi wapi sasa hivi? Naishi kwa anti yako. Lakini Felix alimsoma mkewe kuwa hajafurahishwa na hajapendezwa na yeye kutoka jela. Kwa hivyo aliamua kuondoka Felix, japo ni kwa maumivu sana. Kesho yake bidada Meli aliamua kumchukua binti yake na kwenda kumtambulisha kwa baba yake wa kweli. Wamefika binti kuelezwa kuwa huyu ndio baba yako mzazi na Devi ni baba yako wa kambo. Dogo ikawa ngumu kumeza, hakuelewa chochote, akahisi kuvurugwa tu. Karudi nyumbani akamuuliza Devi kama habari hizo ni za kweli, na Devi akajibu kianaume, ni kweli, wewe ni binti yangu Victory. Najua nimekulea, huu ni mwaka wa 8 sasa, na kuhudumia kila kitu na kulipia ada ya shule na mambo mengi tu. Haiwezi kuwa rahisi kwako kuamini, lakini yule ndiyo baba yako mzazi. Da, binti kazidi kupagawa. Upande wa pili kwa Felix, mpaka anaondoka kwa Devi siku ile, alijua kabisa mkewe Meli kachagua kuishi na Devi na siyo yeye, na kasahau yote aliyopitia kwa ajili yake na binti yake. Basi bwana, siku moja akarudi tena bwana Felix katika jumba la bwana Devi. Lengo ni azungumze na binti ili binti amtambue tu kama yeye ndiyo baba yake mzazi. Lakini binti akawa hataki habari hizo. Ndio mwamba Felix kufunguka ukweli wote kwa binti yake kuwa alienda jela kwa kesi ya mauaji ambayo kimsingi mama mtu ndio aliua na sio yeye, na alifanya hivyo kwa mapenzi. Binti yangu, muda huo mama yako alikuwa ana ujauzito wako. Nilifanya hivyo kumuokoa yeye pamoja na wewe binti yangu. Nimeishi maisha ya mateso jela miaka 11, yote kwa ajili yenu. Mimi sio mtu mbaya, nielewe, nipe nafasi kwenye maisha yako binti yangu. Alifunguka mengi sana Felix mbele ya Devi pamoja na Meli, na Devi ndio kupata kujua kumbe muuaji ni Meli na sio mwamba Felix. Kumbe naishi na muuaji na sijui. Wewe ndo muuaji Meli, umembebesha dhambi zako mtu wa watu. E bana, Felix akaacha mzozo mkubwa sana kwa bwana Devi pamoja na Meli. Goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Binti wa kuitwa Victory baadaye alimuelewa baba yake mzazi, lakini mama mtu bidada Meli akachagua kuishi na Devi. Akamweleza Felix maamuzi yake, akaomba amsamehe sana kwa maamuzi yake hayo, kwani Felix yeye alitaka warudiane na kuishi pamoja kama familia. Lakini ndo hivyo tena, Felix ni muungwana sana, akamsamehe bidada Meli, akaachilia vyote na akampatia baraka zote ili aende kuendeleza maisha yake pamoja na bwana Devi ambayo tayari walikuwa wamekwisha kuyaanza. Ni mwaka wa 8 sasa wanaishi pamoja. Inauma da, lakini wanawake au basi.
E bana, mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabibu, ni kusihi tu endelea kutufuatilia, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.